Ni hali ya kutoelewana kati ya gavana wa Taita Taveta na wawakilishi wadi wa sehemu hiyo. Gavana Andrew Mwadime amewarejesha kazini maafisa wanne waliong'atuliwa na bunge la kaunti kwa madai ya kufuja shilingi milioni 4 za maandalizi ya kumbukumbu za vita vya kwanza vya dunia. Wakazi wanasema sio jukumu la wawakilishi wadi kuingilia kesi isiyowahusu na wako tayari kukabiliana nao.
Mwananchi wa kawaida atachagua kama Mwadime yuko sahihi ama hayuko. Ma MCA nao pia turegeshewe tuwaone, lakini ma MCA tunaomba watuletee evidence kama hao watu na komiti, kama kweli pesa ililiwa, mbona komiti ambao walishika pesa hawapo katika ripoti yao?
Inasemekana wawakilishi wadi walikuwa na matarajio fulani, ila wanaona hayatekelezwi ndipo wameanza kukwaruzana na gavana.
Gavana alipoingia aliingia kama independent, sivyo? Na ma MCA kuwa wamenyimwa kimanga chao kimeungua, hawana mahali ya kutafuta kimanga, wanaonelea sasa ndio wakati wa kwanza kusumbua nani? Gavana. Warning, tunawapea warning. Vile tuliwachagua ndio hivyo hivyo tutawaangusha chini.
Wakazi hao wakiendelea kusema kwamba sio wajibu wa wawakilishi wadi kutaka kujua mshauri wa gavana na kuwa nani, hilo lilikuwa ni jukumu la gavana mwenyewe kumteua anayemtaka bila kuzingatia kiwango cha masomo.
Is within the prerogative and within the law, within the circle of the governor, yes, to kuamua ni nani atakayemchagua kuwa advisor, na hakuna kipengele ambacho kinasema advisor wa governor lazima awe ni mtu ako na nini na degree. Yes. Kazi yao wao ni kutoa ushauri na wana report kwa chief of staff.
Ruth Ndanu, Undugu.